Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo wapenzi nakuja kuonyesha maski nzuri, maski na scrub hivi nzuri sana kama ngozi yako ina makovu, ina weusi chini ya macho, umeungua na cream, una weusi shingoni, una weusi kwapani, itakuja kukusaidia sana sana sana. Najua huwa anasemaga hivi mara kwa mara, lakini hivi vitu vya natural vinahitaji uvipe muda kwa sababu vinafanya kazi kwa muda wake. Kadri unavyoendelea kuvitumia mara kwa mara ndio kadri vinavyofanya kazi. Na of course kama una makovu usoni, kama umeungua na cream, itakuja kuchukua muda kutoka. Ngozi yako haijitengenezi ndani ya siku moja, hapana. Inachukua muda. Kwa hiyo ipe ngozi yako muda. Ndio huwa nawaambiaga kuwa na uvumilivu, okay? Mimi uso wangu kama unakuwa umeharibika huwa si stress, nakuwa na uvumilivu, natumia labda kitu kimoja au vitu viwili, ngozi yangu inarudi kwenye hali yake ya kawaida, okay? So hii mask ni nzuri sana kama una upele usoni, kama una makovu, kama una chunusi, itakuja kusaidia. Sawa. Kwa hiyo kabla tuendelee mbele na hii video wapenzi, naomba msisahau kusubscribe, na mkisha subscribe naomba msisahau kubonyeza kwenye kengele hapa chini, kuna kengele unakibonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila hapa ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Na hii mask utakuja kuhitaji yogurt ambayo ni plain yogurt, ambayo haina ladha yoyote, ambayo haina sukari, yani ni yogurt tu ndio utakuja kuhitaji kama kijiko kimoja cha chakula, na utakuja kuhitaji kahawa kiasi tu kama kijiko kimoja cha chakula, kwa sababu nakuja kuiweka na shingoni, kwa hiyo naweka nyingi. Kwa hiyo chukua yogurt yako na kijiko kimoja cha kahawa, okay? Na ukimaliza basi weka unga wa dengu, gram flour, weka unga wa dengu kama kijiko kimoja pia. Na ukimaliza weka limau au ndimu kama nanilii tatu, matone matatu au manne, kidogo tu kiasi, usiweke nyingi. Limau sio nzuri uitumie nyingi. Ukitumia kidogo itakusaidia kama una makovu, kwa sababu inasaidia sana sana kuondoa makovu usoni. Okay, na hii maski ni nzuri sana hata kwa watu wenye ngozi ya mafuta, ngozi yoyote ile unaweza ukaitumia. Hakikisha unaweka limau kidogo, na tukimaliza tunakuja kuweka na asali pia kwenye mchanganyiko wetu. So tunaweka asali pia kidogo. Kama una allergy na asali au hupendi kutumia asali, usiweke. Weka tu hivi vitu vingine nilivyokuonyesha, ni vizuri sana kwa ngozi yako. Ukimaliza changanya maski yako hivi, maski na scrub, ichanganye vizuri kama hivyo. Yeah. Ushamaliza kuchanganya kama hivi, unaona? Unaweza kutumia tu kahawa yote ile ambayo utakuwa nayo. Unaanza kuweka usoni na unapaka kama vile unafanya scrub. Hakikisha uso wako umeuosha kwanza na sabuni kama tunavyosemaga kila siku. Fanya kama hivi kama scrub usoni mwako kama sekunde 20 hivi. Usisugue uso sana, sugua tu kidogo. Na ukiwa unafanya scrub wapenzi, nishawaambia scrub inasaidia kutoa seli za ngozi ambazo zimeshakufa. Kwa hiyo ni nzuri sana kufanya scrub, inakusaidia sana usoni. Hivyo inasaidia kusafisha uso kiundani kwa wale watu wenye makovu, kwa mfano, kwa wale watu ambao wana nanili vitundu usoni, inasaidia. Ukiifanya mara kwa mara wapenzi, sikwambii kama uifanye mara moja afu uache, mara kwa mara unahitaji kuifanya hii. Kwa hiyo nitaweka usoni mwangu pote hivyo, weka chini ya macho, weka zile sehemu ambazo umeungua na jua, umeungua na cream, zile sehemu ambazo unaona una upele, ngozi yako haina rangi moja. Jaribu kuscrub uso wako vizuri kila sehemu. So nataka kila sehemu, nakuja kuweka na shingoni na kwenye kwapa langu kwa sababu tumeweka kahawa. Kahawa ni nzuri kutoa nanili weusi humu kwenye kifua, na pia tumeweka asali, tumeweka na limau. Limau ni nzuri sana sana kutoa weusi na kutoa makovu, kutoa vitu ambavyo havihitajiki. Na unga wa dengu ni mzuri sana, unasaidia ngozi kuwa vizuri, kuwa na mwanga wake, okay? Kwa hiyo ngoja niweke kila sehemu alafu nitarudi. Kuweka scrub yangu au maski yangu usoni kama mnavyoona hivyo, na shingoni na kwenye kwapa pia nimeweka, kwa sababu inasaidia kuondoa weusi pia. Kwa hiyo kama una weusi kwenye kwapa, kama ukiwa unafanya kuweka usoni, weka zile sehemu ambazo una weusi, na nimeweka huku pia, unaona? Inasaidia pia kuondoa weusi wa umu. Kwa hiyo nitasubiri kama dakika 20, alafu nikimaliza nitasuuza uso wangu, alafu nije nionyeshe jinsi ilivyokuwa. Sawa? Kwa hiyo tutaonana baada ya dakika 20. So dakika 20 zangu zimeshapita, nimesuuza uso wangu na shingo na kwapani nimesuuza. So unaona, kadri unavyoendelea kutumia ndo kadri ngozi yako inavyoendelea kuwa nzuri na kwapa lako pia linatakata. Na hivi vitu wapenzi vinasaidia kusema ukweli, okay?
Ukivitumia mara kwa mara of course. So nachukua karatasi yangu tishu, napangusa uso wangu. Mara nyingi napenda kutumia tishu kwa sababu taulo tunajua kwamba huwa mara nyingi ni chafu na sipendi bakteria mbalimbali kwenye uso wangu. Nikimaliza nachukua rose water yangu kama kawaida, na haya maji ya rose water yapo kwenye ma supermarket. Mimi nilipokuwa Tanzania niliona kwenye ma supermarket yapo, itafute utaona rose water kabisa. Kwenye ma supermarket rose water ipo imejaa kusema kweli, na ilikuwa ni 4,000, kwa hiyo sio pesa nyingi na unaitumia kwa muda mrefu. Yeah. Huwa naweka hivyo usoni, naweka hadi shingoni ili shingo lako lisiwe jeusi, pia inasaidia. Na pia huwa naweka pia rose water yangu kwenye kwapa langu pia. So naweka na penyewe mara kwa mara, na kwapa langu halijatakata kuwa jeupe, lakini alipo leusi kama makwapa mengine. Yeah, kwa hiyo huwa mara nyingi nikiwa nafanya hizi maski zangu au scrub, huwa naweka pia kwenye makwapa, kwenye shingo, kwenye mikono na scrub miguu, inasaidia sana sana sana. Yeah. Kwa hiyo ukiendelea kufanya hivi mara kwa mara utaona kabisa kwamba mwili wako unapata matokeo mazuri. Hivyo, unaona uso wangu umeshakauka na napaka mafuta. Leo natumia mafuta ya parachichi, avocado oil. Mafuta yangu ya sheabutter yameisha na sijachanganya, sababu huwa nachanganyaga mwenyewe na mafuta mengine. Kwa hiyo napaka tu mafuta ya parachichi na yenyewe hayana shida. Uso wangu napenda mafuta. Na kuna watu ambao wananiulizaga kuhusu lotion. Mimi sijui lotion nyingi kwa sababu uso wangu haupendi lotion, kwa hiyo situmiagi lotion, natumia mafuta mara kwa mara au natumia sheabutter, vitu kama hivyo. Yeah, mara nyingi nimeshajaribisha lotion na hizo lotion hazinipendi yani. Unakuta na sweat, unakuta na zipaka na pauka usoni au mwili mzima, yani huwa hazikai usoni mwangu, zinanipa upele. Kwa hiyo ndio maana napaka mafuta. Wewe kama ngozi yako haipendi lotion, jaribisha tu mafuta ya bei rahisi kama hivi mafuta ya parachichi, mafuta ya mzaituni, yani mafuta ya nazi. Jaribisha vitu rahisi, nafanya hizi vitu vya natural mask mara kwa mara, utaona matokeo. Paka hivyo inasaidia kuondoa weusi. Ukiwa unapaka mafuta haya, mafuta ya maparachichi, mafuta ya nazi, mafuta ya mzaituni, kwa sababu na yenyewe ni mimea, inasaidia kutibu ngozi yako. Unakuta ngozi yako ipo laini bila wewe kujua. Hivyo so huwa napakaga mafuta kila sehemu, hata kwenye kwapa napakaga mafuta kwa sababu upashukua umekauka. Mara nyingi watu wanasahau pia kwapani wapi. Ni muhimu pia kupaka mafuta kwa sababu ukija ukapauka huko ndo maana unaweza kuwa na weusi, unaweza kuwa na uchafu kwenye kwapa lako na mikono yako. Paka vizuri hivyo. Futa kama lote. So wapenzi, hiyo ndo scrub au maski yangu ambayo huwa naifanya mara kwa mara kwenye mwili wangu na inanisaidia sana. Natumaini utakuja kuijaribisha na uniambie kama umeipenda au kama imekusaidia au kama haijakusaidia pia. Huwa nafurahi mkiniambia kitu kimewasaidia au kama hakijawasaidia. Ni vizuri kujua vitu vyote. Ya, kwa hiyo natumaini mtaipenda hii video. Tutakuja kuona kwenye video nyingine wakati mwingine. Kwaherini.